Mpenzi mtazamaji wa Jatu TV, leo ni siku ya 11 katika maonyesho haya ya Sabasaba, na kitu ambacho tunakifanya leo ni tofauti kabisa na ile challenge, lakini tunajua kuwa kauli mbiu ya mwaka huu ya mwaka 2020 katika maonyesho haya ni uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu, lakini hatuwezi tukafanya uchumi, hatuwezi tukaendesha viwanda bila kuwa na kilimo. Lakini sasa tunaenda mtaani, tunakusanya changamoto mbalimbali ambazo vijana wanakutana nazo katika swala zima la kilimo, wanakwama wapi? E bwana, fuatilia Jatu TV. Oh, ni aje mzee?
Mkulu babu.
Fresh mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Ali K. Nafikiri ni watu tukuwekeza kwenye kilimo, sababu kama tunavyoambiwa kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi yetu. Ya, kwa hiyo nafikiri ni swala tu la kuboresha tu miundombinu ya wakulima, basi nafikiri mambo yataenda vizuri.
Ah, wewe ndio hiyo yako sio?
Ya.
Poa, tunashukuru sana brother.
Mia mia.
Uone changamoto gani vijana wanakutana nazo katika swala zima la kilimo, wanakata tamaa kabisa?
Mitaji afu na mbinu za uwezeshaji za kufanya ile kuingia. Vijana wanaweza kuwa na elimu wanaipata, lakini inapokuja pa kuanzia inakuwa shida sana. Kuanza inakuwa ni tabu, kwa sababu lazima ukutafute nguvu zako wewe mwenyewe, lakini kukiwa na taasisi au namna fulani ya uwezeshwaji wa wale vijana kutumia elimu walionayo kuanza kujiingiza kwenye kilimo moja kwa moja ingekuwa bora sana.
Lakini changamoto kubwa sana.
Kubwa zaidi ni pengine taarifa. Taarifa hazipo wazi. Yaani taarifa lazima uzisake mwenyewe kwa mfumo ambao sio rasmi. Lazima ukakutane labda na madalali huko, kama unataka kufanya labda biashara ya mahindi, unataka ufanye biashara ya mazao mbalimbali, lazima ukutane na madalali ndio wakupe taarifa, au vinginevyo utakutana na soko linakusumbua. Na hakuna mfumo rasmi wa kumwandalia mtu taarifa ile anapoingia kwenye biashara ile aifanye kwa uhakika zaidi.
Kwanza kuwa na uelewa. Unajua kilimo unaweza ukalima, lakini kama unaenda bila uelewa pia unaweza usifanye vizuri. Ina maana ujue kanuni za kilimo zinakuaje, mbegu bora zinapatikana wapi, soko linakuwa wapi. Ndio maana unakuta mtu mwingine kweli analima, anapata mazao, lakini mazao yanaharibikia shambani, hajui soko anapataje. Na hicho pia ni kimojawapo. Kwa vijana kwa kijijini au kwa mjini kuhusu kilimo. Kwa kijana kwa huku mjini kilimo mara nyingi kwa vijana naona ni mara nyingi ni attitude yake mwenyewe. Wengi wanachukulia labda kilimo ni kazi ambayo mtu anakosa kazi, lakini kumbe pale ukiinvest ndio unaweza ukapata zaidi. Kwa kijijini ndio shughuli yao, lakini mimi kwa kijijini kitu kikubwa kama nilivyosema, mimi naona tu ni uelewa. Namna naona huku hasa sijui mabwana shamba wako sana mjini huku, lakini kule kwenye field hawapo, ndio hicho kinachokosekana.
Tatizo kubwa ni mtaji. Watu wengi hawana mtaji za kwa kuanzisha hizo biashara, ndio maana mtu anakwama. Nadhani ndio tatizo kubwa hilo. Lakini mtu akipata mtaji anaweza akafanya chochote.
Kwanza ni usafirishaji wa mazao kutoka shambani kuelekea sokoni. Ndio azma ya wizara pia sasa hivi inafanya kwamba mkulima awe na uwezo wa kusafirisha mazao kutoka shambani kupeleka sokoni moja kwa moja, kuliko hapa katikati kuwa na wafanyabiashara ambao muda mwingine wanakuwa na madalali, kwa hiyo mkulima anakuwa hafaidiki. Lakini pia pembejeo kwa wakati kwa mkulima, hasa wale ambao wako kule Ntido vijijini, kwamba pembejeo zikipatikana kwa wakati, ina maana kwamba mkulima atawezeshwa kulima kwa malengo, lakini pia kulima kwa tija, ambapo tunaamini kwamba mkulima ifike mahali awe anafaidika na kilimo chake, sio yaani kwamba sio mkulima analima alafu mfanyabiashara anakuwa anapata faida kuliko mkulima. Kwa hivyo serikali sasa hivi inachoangalia ni kwamba kuhakikisha mkulima anapata faida na kilimo ambacho anakulima, lakini pia awe anaweza kusafirisha mazao kutoka shambani kwenda sokoni moja kwa moja. Sasa changamoto ya miundombinu tumeona kwa serikali hii ya awamu ya tano imefanikishwa kwa kiasi kikubwa, na bado miundombinu inazidi kuboreshwa sasa barabara. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tumeshaingia katika uchumi wa kati wa viwanda, lakini pia yajayo yanafurahisha. Naam.
Kwa changamoto sidhani kama zipo, kwa sababu ili uweze kufanya kilimo ni lazima uwe na vifaa, na vifaa vipo. Kwa hiyo ni namna tu watu watakavyokuwa wamejiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya hicho kilimo. Either, na siku hizi kilimo cha kisasa ndicho kinacholipa. Sidhani kama kuna mtu anaweza kufanya kilimo cha kutumia jembe la mkono. Lazima atumie vifaa kama hivi ambavyo sisi tunavyo hapa. So tunavyo mpaka vifaa vya kilimo pia. Yeah.
Kwanza kabisa huwa unapenda kilimo. Yaani huwezi kuwa ukajitolea kufanya kilimo kama upendi kilimo. Changamoto ambayo wanakutana nao vijana Wengi wao wanakuwa labda wana mambo mengi, kwa sababu kilimo inahitaji muda. Muda wako. Ukifanya kilimo lazima uwe na muda. Kwa hiyo vijana na wengi wao vijana wao wanatamani ile kazi zile za haraka haraka. Kwamba mtu umewekeza leo, kesho umepata. Lakini kilimo kama kilimo unaweza ukawekeza leo, baada ya miaka 2 au 3 ndo ukafanikiwa. Kwa hiyo changamoto ni muda kwa vijana.
Kwa vijana wengi, kwanza tuna kitu ambacho tunapenda kukata tamaa. Tunapoanza kitu, ukisikia fulani kasema nini, fulani kasema nini, tunakata tamaa. Hiyo ni changamoto kubwa sana, yani ambayo inafanya vijana turudi nyuma kimaendeleo. Kilimo ni kitu kizuri. Kilimo ni kitu ambacho kinaweza kukufikisha kwenye hatua moja na kuendelea. Kwa hiyo kukata tamaa nako kunachangia sana kwenye mambo yao ya vilimo.
Vijana katika masuala ya kilimo wanapenda, ila sasa changamoto zilizopo katika masuala ya kilimo, kwanza nyenzo. Nyenzo ni adimu, afu pili ni mitaji. Unaweza ukakuta mtu anataka kulima, mtaji hana, na hata kama atalima, soko la biashara ile anachokilima ataenda kuuza wapi? Kwa sababu soko ni hamna. Biashara ya Tanzania tunauziana wenyewe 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 kwa wenyewe. Pili, na wengine wanaogopa kwa sababu unapoanzisha kilimo wenyewe wanakuambia ujipange. Na ujipange vipi? Wengine wanakuambia ushirikina, bila ushirikina huwezi kulima. Ehe. Hapo hapo wanakuambia bila kuwaona wazee. Sasa biashara hii nayo inatuua sana. Na mwingine utamkuta kweli ashaenda, kama mimi shalima kitunguu karibuni nusu eka nzima, lakini katika ile nusu eka mimi nimepata viroba vitatu. Vitatu tu. Hivyo niambie, wakati mimi nimetoa gharama kumekodisha shamba, nimeweka wafanyakazi, nategemea katika lile nusu eka ningepata hata gunia 10, 6, 7, lakini niambie nimepata viroba vitatu. Sasa viroba vitatu mimi nitafanyia nini? Bado tu nitakubali niende nikalime nikapoteze hela? Siwezi kukubali, kwa sababu hata ukiniambia sasa hivi twende nikalime, siwezi kulima kwa sababu nishapata hasara kama mara mbili. Umeona? Kwa siwezi kulima. Lakini kama serikali kweli inasema bwana, vijana wote wanaotaka kulima waje hapa, watuwezeshe, watu matrekta, vitendea kazi, sisi tutalima. Hamna mtu anaogopa kulima. Shida vitendea kazi na masoko hakuna.
Kwanza ishu kubwa ni mtaji. Kama unavyojua ukitaka kufanya kilimo lazima uwe na mtaji. Kwa sababu tukiangalia watu wamekariri tu kwamba matajiri wengi wafanyabiashara mjini. Lakini mfano ukitoka hapa mjini ukaenda kijijini una mtaji wako wa kutosha, kule wewe unaenda kuwa tajiri, utapata heka, utalima, utafanya kila kitu. Kwa hiyo shida kubwa, changamoto ipo kwenye mtaji. Ni kivipi mtu atapata mtaji ili aweze kufanya swala zima la kilimo? Tatizo liko hapo.
Ushawahi kulima sister?
Mimi nimewahi kulima.
Ulilima kipindi kwa hapa mjini au kipindi kwa kijijini?
Nimelima kipindi nipo kijijini.
Changamoto wewe binafsi tofauti na mtaji, changamoto gani nyingine tofauti?
Changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo, kwanza, yani tunarudi kwenye mtaji, muda. Yani changamoto ziko nyingi. Mfano, unatakiwa kwenda asubuhi kulima, unaamka asubuhi, hujui unaishije kiujumla yani. Na unavyojua kulima vijijini, unatoka unatembea urefu wa kama kilomita 3 unapotoka na unapoenda. Kwa hiyo kuna masuala mengi ya chakula, nini, shida iko.
Lakini kuna wakati mtu unataka upate mtaji, lakini unapata mtaji unashindwa kufanya kitu kama hiko. Unahisi changamoto tena ni nini hapo?
Kwa mtu anayepata mtaji alafu anashindwa kufanya kitu, mimi naweza kusema huyo ana tamaa alafu hajajielewa. Na kingine pia elimu hana. Kwa sababu pia tukirudi upande mwingine unaweza ukawa na mtaji lakini elimu huna. Kwa sababu hivi vitu vyote vinategemeana. Nitakuwa na pesa lakini sijui nifanyie nini. Mwisho wa siku naenda tu kujivinjari na lewa nini, mwisho wa siku inakuwa hivyo.
Sekta ya kilimo ina changamoto nyingi sana, ukianzia katika upatikanaji wa mbegu, lakini pia ukija kwenye changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye shughuli zao za kilimo, ukizungumzia masuala ya majanga ambayo wanakumbana nayo katika shughuli zao za kilimo, ukiangalia mabadiliko ya hali ya hewa siku hizi yamekuwa ni kitu cha kawaida. Mvua unategemea ianze mwezi wa 11 lakini mpaka mwezi wa kwanza haijanyesha. Wadudu wamekuwa wakitokea ambao hawajawahi kutokea, kama mwaka juzi hivi kulikutokea katika Zao la mahindi kutokea wadudu fulani wanaita viwavijeshi ambao hata ulikuwa ukipiga dawa mchanganyiko hawezi wa kutibika. Kwa hiyo wanakumbana na changamoto nyingi, lakini pia masoko, tumeona masoko yamekuwa ni tabu sana kwenye mazao yao. Mkulima amelima vizuri, amevuna, lakini mwisho wa siku hakuna masoko. Kwa hiyo changamoto nyingi kwa mkulima. Yeah.
Umeongelea swala la mtaji pia, lakini kuna vijana wengi wanaweza kupata wanalilia kufanya kitu fulani, wanalilia kupata mtaji, akiwa wanapata mtaji na hapo tena wanafeli kufanya swala fulani, labda swala la kilimo. Uone si changamoto nini hapo?
Mitaji ni tatizo kwa sababu hata kilimo ukitaka kufanya kilimo biashara lazima uwe na mtaji. Ukienda labda kwenye kilimo cha mpunga, tukizungumzia labda kwa ekari moja kwenye zile wanaolima kwenye skimu, inabidi uwe na kuanzia na milioni 1 mpaka milioni 1,500,000 ndio unaweza kufanya kilimo cha umwagiliaji kwenye schemes. Hiyo ni mpunga. Sasa kama kijana amemaliza chuo na hana mtaji wa milioni 1, hiyo ni ekari moja, wastani wa ekari moja. Na maana kadri utakavyoongeza ekari ndivyo mtaji utakavyoongezeka. Na ukikuta kijana kama mimi hapa, unakuta sikopesheki, sina kazi, sina mali yoyote ya kuweka bondi ili niweze kupata mtaji. Kwa hiyo na yenyewe mtaji ni ngumu. Lakini pia mabenki na yenyewe yamekuwa yakisita kuweza kukopesha katika sekta ya kilimo, hususani mtu akiwa akienda kama mtu mmoja mmoja. Wanapifaa sana wawe ni vikundi ambavyo vimesajiliwa, na vikundi ambavyo vimesajiliwa vijana wamemaliza shule wanavitoa wapi? Kwa hiyo na yenyewe ni changamoto. Kwa hiyo sio kusema kwamba mikopo ipo kwa mtu yoyote ambaye anaweza akamaliza shule akaenda akachukua mikopo tu bila kuwa na vigezo ambavyo na benki wanahitaji vigezo ambavyo wameviweka, uwe kwenye vikundi, uwe na mali sio amishika. Sasa kilimo biashara lazima uwe na mtaji. Kwa hiyo nahisi kuna changamoto nyingi.
Mpenzi mtazamaji wa Jatu TV, kama ulivyosikia maoni ya wadau mbalimbali kuhusu swala zima la kilimo na vijana. Vijana wengi wameshindwa kufanya kilimo, changamoto kama unavyoziona. Zile changamoto zote unazoziona ndani ya Jatu ni fursa kabisa. Unaweza ukaingia ndani ya mfumo wa Jatu au ukaja ukapata elimu ya Jatu na pia ukajifunza na ukajiunga na ukatoa changamoto zote. E bwana, endelea kutufuatilia katika tovuti yetu www.jatukilimo.com, utajua jinsi gani hizi changamoto kwetu ni fursa, na pia tufuatilie katika chaneli yetu pale YouTube kwa Jatu TV, na pia unaweza ukatufuatilia katika Instagram, Facebook Jatu PLC. Hebu nenda pale ka subscribe, na wale wenye mawazo wote mnaweza ukatufuatilia katika Jatu kwa account yetu ya Instagram ukapata data mbali mbali.